Mpenzi wangu, unajua mama anataka kuniagiza bwana, na anataka kuniagiza kwa wajomba. Kuna mjomba anaumwa sana, yuko mahututi. Kwa hiyo nitaondoka kwa wiki, ndiyo, kuelekea huko kijijini kwa kina mama yangu, na nitakaa kwa muda kidogo, lakini pindi nitakaporudi tu, mpenzi wangu, nitahakikisha kwamba nimekuja kukuona na kukujulia hali na kujua namna gani ambavyo unaendelea. Samahani, wakati nitakuwa sipo, mpenzi wangu, tafadhali naomba jimbo langu lisitawaliwe na mtu yoyote. Unajua mimi ni mwanaume mwenye wivu sana, alafu nitakapomwona mtu ametawala jimbo langu, kwa kweli sitoweza kuvumilia. Sitoweza kuvumilia hata kidogo. Na unajua kiasi gani ambacho ninavyokupenda kabisa yani. Nasikitika sana nitakwenda mwenyewe kwa mjomba. Natamani kama tungekwenda wote, kwa sababu wakujue, wajue nina mke.
Jackson, mimi huwezi kunipeleka kijijini. Nikafanya nini kijijini? Siwezi kwenda kijijini. Tafadhali, nikwambie tu, mimi nitabaki hapa. Unajua nina biashara nyingi sana za kuweza kufanya. Wakati sahihi ukifika wa kwenda huko kijijini kwenu, Jackson, wala hautotaka kuniambia kwamba hata mara mbili kwamba niende. Nitaenda mwenyewe kwa miguu yangu. Umesikia mpenzi wangu? Cha msingi ni wewe kujilinda huko kijijini. Unajua kabisa Suzi ni jimbo lako na jimbo haliwezi kutawaliwa na mtu mwingine. Tafadhali naomba unapokwenda kijijini huwe unanipigia kila wakati na kunijulia hali. Yale mambo yako ya kwamba unapiga mara moja halafu unakaa wiki unakuja tena kupiga ukijidai network, kwa kweli sitokuelewa. Nikwambie tu hivyo. Sidhani kama umenielewa vizuri kabisa. Suzi, sitaki longolongo.
Unawezaje kufanya jambo kama hilo? Hilo si jambo la kitoto kwa mpenzi unayempenda kwa mapenzi ya dhati. Unawezaje kufanya kitu kama hicho? Siwezi hata mara moja. Kwanza hata miguu na mikono yenyewe haiwezi kupata nguvu, hata akili kufikiria siwezi kupata nguvu kwa kiasi hiyo. Sikiliza nikwambie Suzi, unatakiwa uamini kwamba Jackson ni mpenzi wako wa dhati na ametokea kukupenda wewe tu, na hakuna mtu mwingine atanigusa hata unyayo. Nawezaje mimi Jackson niweze kumsaliti mpenzi wangu Suzi? Hapana, labda Suzi aweze kunitupa Jackson, na sitokubali. Bado nitang'ang'ana kama ruba, nitang'ang'ana ni kuendelea kumshika mpenzi wangu, wala hata siondoke. Baby, tambua kwamba unatembea na roho yangu. Roho ya Jackson iko mikononi mwako na moyo wangu uko pembeni ya kwako, yaani unadundia pale. Unajua Suzi, wewe ni mwanamke, mwanamke na nusu. Jackson, nimebarikiwa. Ala, nimebarikiwa.
Basi mpenzi, na mimi siwezi kufanya jambo kama hilo. Mimi nimeshakupenda wewe, nenda kwa amani, lakini tuwe tunawasiliana. Na mamako imekuwaje akakutuma kwa mjomba anayeumwa? Angetakiwa aende mwenyewe. Unajua hata hivyo kulala mwenyewe usiku sijazoea. Jackson, tafadhali naomba wewe unanipigia simu. Unajua nimezoea kunusa harufu yako kila wakati unapokuwa pembeni yangu. Nitakukumbuka kweli. Wiki nzima ni wiki ndefu sana. Haya mpenzi, hebu tupate dina na kisha tuondoke. Ikifikia wakati wa kwenda utaniambia tu. Sawa?
Sawa mama la mama, lazima nikwambie mpenzi wangu na jinsi ninavyokupenda. Ah, basi usiseme tena, mimi nakupenda sana ati.
Habari yako? Umewahi kuniona? Unajua ni kama nimewahi kukuona pale nyumbani kwangu kwenye lile jumba langu la kifahari. Ni wewe? Ni wewe? Hebu niambie, unanijua vizuri? Mbona unisalimii? Mbona sasa uanze kutabasamu? Dunia kweli ni ndogo sana. Tumekutana hatimaye. Nikajua ni kijana, kumbe ni mzee mwenzangu. Habari yako? Unalaghai watoto wa watu, yaani umekaa unalaghai watoto wa watu. Hivi nikuulize, wakati unatanga na njia ukiwa kijana, ulikuwa uoni mahali ama nyumba ya kwenda mpaka ukaja nyumbani kwangu? Eti wewe mkora, mkora aina ya mzee, ulikuwa uoni mahali pa kwenda mpaka ukaja, yaani uje upige kelele pale nyumbani kwangu, uje uchafue nyumbani kwangu.
Kwenye nyumba yenye thamani ndo umeona.
Tafadhali naomba uzungumze maneno ambayo yenye busara kama nywele zako zilivyo, sio unakuwa tu unaropoka. Hapa niko eneo la kazi na umekuja katika ofisi ya watu, inabidi uchague ni lugha gani ambayo unataka kuzungumza, na tafadhali uweka sauti yako chini. Tambua kuna watu wanafanya kazi humo ndani, na wakinikuta hapa naongea na mama ambaye anaropoka, ambaye sijawahi hata kumwona. Mama, umechanganyikiwa ha? Ni akili yako iko sawasawa kweli? Mama, sikiliza nikwambie, mimi nyumba ninayoenda ni nyumba za watu wenye heshima na sikanyagi nyumba za watu ovyo tu. Yaani ukiniona mimi katika nyumba yako, jua kwamba umepokea kitu chenye thamani. Unasikia mama? Tafadhali usinichanganye na hao vijana wa ovyo ovyo ambao wanapita. Sawa sawa mama, nadhani umenielewa vizuri kabisa. Halafu punguza sauti.
Unasema nini? Unasema hujawahi kuja nyumbani kwangu? Unajua wakati wanaume wengine wakijidai kwamba ni wanafiki, na basi hata nikaruka nikakamata kwa kidevu nikakikatia hapo chini. Wewe utembee na Miriam wewe. Unamjua Miriam? Unajua mama yake? Unasema kila mtu unamjua. Hayo Yesu, wewe ni kila mtu unamjua. Sikiliza nikwambie wewe mzee, wacha kuniharibia familia. Unafanya kazi gani? Kazi gani? Tena sikiliza nikwambie kabisa, usije ukaingia katika nyumba yangu eti ukifikiri kwamba unaweza ukamuoa Miriam. Wakati ulikuwa unatembea ukiwa na nguvu ulikuwa wapi? Uje sasa hivi umeshazeeka ndo unataka ulete mifupa nyumbani kwangu wakati umeshazeeka. Tena usinisogelee kabisa katika nyumba yangu. Unajua nilipokuona nikaona ile sura lako nikasema huyu mzee ni lazima tu nitakutana naye, na dunia ilivyokuwa ndogo, sehemu moja nimekutana na wewe. Mwangalie kwanza. Nimesema nisikilize kwa makini.
Ese mama, sikiliza nikwambie, sikujui unijui. Huyo Miriam ni nani? Ana rangi gani? Anaweza kutembea na mimi? Mtu ambaye anafanya kazi yangu? Miriam ana kazi gani? Halafu sikiliza mama, tena kama nilifika nyumbani kwako inabidi ufanye sherehe, uite na watu mfanye sherehe kwamba Joakim, mfalme Joakim amefika nyumbani kwako. Unafikiri ni rahisi rahisi tu watu kwenda nyumbani kwa watu? Unafikiri ni rahisi rahisi hata msichana wako kuweza kuwa karibu na mimi? Sio rahisi kama unavyofikiria. Kwa msichana yupi ambaye uko nayo, unayetakiwa kumkanya ni mtoto wako, kwa sababu yeye ndo huwa ananikimbilia na kuniambia bebi, sitoweza kuishi bila wewe, kana kwamba natembea na pumzi yake. Mama, tafadhali sana, kuwa makini na maneno unayoyatoa, kwa sababu yatakuadhirisha wewe mwenyewe. Hawa watu wengine bwana.
Na Miriam, unajua mama amemfuata Joakim? Unalijua hilo? Mama amejua mahali Joakim anapofanyia kazi. Unasema nini? Mama ameenda wapi? Mama ni mwenda wazimu? Kwa nini mama anapenda kuniharibia? Unafikiri sasa mama, jamani, kwa nini anafanya hivyo? Unajua, ngoja nikwambie mdogo wangu, mama akienda kumfata Joakim na akamwambia hayo maneno anayoniambia, haki ya Mungu tena Joakim ameniacha. Ameniacha. Mdogo wangu, nitaenda wapi? Unaelewa namna gani ambavyo nimeteseka kwenye mapenzi? Kwa nini mama anapenda kuniingilia katika mambo yangu? Mama, ni nini ambacho kimemtoa nyumbani? Nikajua anaenda kwa mama wenzake, kumbe kweli anaenda kwa Joakim. Mama jamani, anapenda drama. Mimi sielewi. Inabidi niongee na mjomba, aongee na mama. Mambo anayoyafanya mama sio mambo mazuri hata kidogo, na hayawezekani kabisa. Mama yangu lakini ananidhalilisha hadi nashindwa. Dada, mimi nimeshakwambia mama unamjua vizuri, akiamua jambo lake limekuwa. Mpigie Joakim, mwambie mama yako namna ambavyo alivyo, ili akae naye mbali. Mwambie kabisa mapema, kwa sababu mama anaweza akamdhalilisha ofisini, na unajua ameenda kumfata ofisini. Sijui ni nini kitatokea, lakini mimi nimekuja kugundua baada ya kumuuliza mama mara nyingi, na akaniambia anaenda kumuona yule mzee ambaye ulikuja naye na hataki afike hapa nyumbani kwake. Ndo hivyo tu dada. Mdogo wangu, mama yako anakasirisha, yani anaboa kama kitu gani mama. Lakini ngoja nikampigie Joakim akae mbali naye.
Taratibu bosi, unajua tuko ofisini, mtu anaweza katuona. Bosi, asante kwa zawadi ulioniletea. Nimefurahishwa sana na zawadi. Nimeanza kuona upendo wako bosi. Jonam, tambua kwamba mimi nakupenda sana sana, zaidi ya sana.
Agi, hiyo ni moja ya zawadi ambazo nimeleta. Unajua naweza nikaleta zawadi nyingi zaidi endapo ukinipa maneno matamu kama unaonipa sasa hivi. Wewe ni faraja yangu, ndo unayenifanya mimi nifanye kazi kwa bidii na kwa juhudi. Nakupenda Agi. Haya sasa, nenda kafanye kazi, na mtu yoyote asikwambie kitu chochote hapo ofisini. Akisema ngwe, njoo kwangu na utaona jambo gani nitakalomfanyia. Sukari yangu mimi haiwezi kuchanganywa na chumvi, haitoleta ladha ninayoitaka bwana.